Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako mimi ni Hilali Sefu Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia huko mkoani Singida. Uongozi wa Madrasati Irshadi iliyopo kata ya Utemini manispaa ya Singida imeomba Waislamu na wadau mbalimbali kuwashika mkono katika ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ili kuboresha mazingira kujifunzia kwa wanafunzi wa madrasa hiyo. Fuadi Kasimu Watuta anatuarifu zaidi.
Madrasatul Irshad ni chuo cha dini kilichopo manispaa ya Singida, kata ya Utemini, kinachotoa elimu ya dini ya ibtidai hadi mutawasit kwa wanafunzi zaidi ya 100. Kwa sasa wakikabiliwa na adha eneo dogo la kujifunzia, hali iliyopelekea kuanzishwa kwa ujenzi wa madarasa mpya.
Lakini nguvu kubwa ni ya wanafunzi wenyewe ambao walikuwa wakichangishana kwa ajili ya kwamba wapate eneo na kujenga madrasa ili waweze kusoma kwa utulivu zaidi, ili wapate elimu ya dini ya Kiislamu, wamtambue Mwenyezi Mungu na wamtambue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ombi letu kwa wahisani na wadau mbalimbali na waumini mbalimbali na Waislamu wote kwa ujumla waweze kutuunga mkono katika harakati hii kuweza kutusaidia kuendeleza ujenzi huu ambao tumeuanzisha.
Aidha, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameeleza kuwa ujenzi wa madarasa mpya utasaidia kuinua kiwango cha elimu na kuwapa watoto wao nafasi ya kusoma katika mazingira rafiki na yenye tija.
Katika changamoto zilizopatikana ni changamoto ambazo kwanza kuna darasa ambalo liko moja na wanafunzi tumeshakuwa tuko wengi, na ndipo tukaamua wanafunzi tutafute sehemu kama hii na tukafanya juhudi mpaka hapa tulipofikia. Na tunachokiomba kwa wadau ili kwa ajili ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili tuendelee kusoma katika mazingira ambayo yatatufanya na sisi pia ili tuweze tukapata elimu bora katika mazingira ambayo ni bora.
Nashukuru kwa kufikia jengo hili ambalo limeshasimama, bado tuna mapungufu ya kufunikwa. Kwa hiyo tunaomba pia wadau, wafadhili na watu wengine wajitokeze kwa kutusaidia, kwa sababu kuna manufaa makubwa ya madrasa ambazo zipo zinasaidia kwa kutunufaisha sisi wazee au jamii kwa ujumla.
Kwa sababu sisi pia tunahitaji elimu kutoka kwao.
Ili kuunga mkono juhudi za Madrasatul Irshad yenye makazi yake mtaa wa Stesheni, kata ya Utemini, mkoani Singida, unaweza kuwasiliana na uongozi wa chuo hicho kupitia nambari 0764 45 0409. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, jina langu Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.
Tukielekea Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema ina mpango maalum wa ujenzi wa miundombinu ya majengo ya ofisi za serikali na mhimili wa mahakama na Baraza la Wawakilishi ili kuweka mazingira bora ya kufanya kazi yenye kuchochea uwajibikaji na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Amesema hayo Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kuzindua rasmi majengo manne mapya ya mahakama za mikoa na wilaya Mazizini katika mkoa wa Mjini Magharibi.
Mhimili huu wa mahakama ni moja ya taasisi zilizokuwa zinakabiliwa na ufinyu mkubwa wa nafasi za kufanyia kazi pamoja na uchakavu wa majengo yaliyokuwepo. Kwa hakika hali haikuwa inaridhisha kwa taasisi kama hii yenye jukumu la msingi la utoaji wa haki. Sherehe hizi za ufunguzi wa jengo hili la mahakama ya mkoa Mjini Magharibi hapa Mazizini zinaashiria pia kufunguliwa kwa majengo mengine matatu ya mahakama ya mkoa wa Kaskazini kule Kiongole, mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Tunguu, na mahakama ya wilaya ya Magharibi iliyoko Kisakasaka.
Rais Dr. Mwinyi amesema kukamilika kwa mahakama hizo ni mwanzo wa mradi mwingine chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia utakaohusisha ujenzi wa mahakama tano pamoja na kituo jumuishi cha utoaji haki.
Kuwepo kwa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki unaoendelea kule Chake Chake Pemba chini ya ufadhili wa Mahakama ya Tanzania. Kukamilika ujenzi huo kutatoa nafasi kwa Mahakama ya Rufaa Tanzania, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za mikoa na wilaya kufanya kazi zake katika jengo moja. Napenda kutumia nafasi hii kuupongeza uongozi wa Mahakama ya Tanzania kwa uamuzi wao huo ambao sasa utawaondoshea ulazima wananchi wa Pemba kusafiri kuja Unguja kufuatilia mashauri yao katika Mahakama ya Rufaa ya Tanzania.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Khamis Ramadhan Shaaban ameishukuru serikali kwa juhudi zake maalum za kuleta mageuzi makubwa katika miundombinu ya mahakama pamoja na hatua ya kuongeza majaji na mahakimu.
Katika awamu hii ambayo unaiongoza Mheshimiwa, kila lile ambalo mahakama tumekuja kukuomba kwamba tunalihitaji umetutekelezea. Majengo haya ambayo umeyazindua kama ilivyoelezwa awali yataweza kujumuisha mahakama zote kwa pamoja. Kama ilivyoelezwa, tutakuwa tuna mahakama ya mkoa Mjini Magharibi katika jengo hili, tutakuwa tuna mahakama ya kadhi wa mkoa Mjini Magharibi katika jengo hili, tutakuwa tuna mahakama ya kadhi wa wilaya, mahakama ya wilaya ya mjini na mahakama ya mwanzo.
Gharama zilizopangwa kutumika ni jumla ya shilingi bilioni 28 milioni 838 laki 9 elfu 4, fedha ambazo zinalipwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa asilimia 100. Hadi kukamilika kwa ujenzi huu, fedha ambazo zitatumika ni milioni 28 milioni 777.146 sawa na asilimia 99.7 ya fedha zilizotengwa.
Chuo cha dini cha Jabal Hira kilichopo mtaa wa Sabasaba kata ya Utemini manispaa ya Singida mkoani Singida kinakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma ya maji, hali ambayo mbali na kuzorotesha ustawi wa wanafunzi kitaaluma, lakini pia inatishia usalama wa afya zao. Ramadhani Idi Limo ana undani wa taarifa hiyo.
Baadhi ya wanafunzi wameeleza kuwa changamoto ya maji imekuwa kero ya muda mrefu, hali inayowalazimu kutumia muda mwingi kutafuta huduma hiyo badala ya kujikita katika masomo yao.
Na maji hapa chuoni huwa yanakata, na akikata tunalazimika kutoka tukaacha masomo kwa ajili ya kuyafuata maji mpaka Istiqama ambayo inapatikana magereza pale. Afu pia masomo nayo yanatusubiria darasani. Kwa hiyo inakuwa tunafanya kazi ya kutafuta maji badala ya kusoma. Na sisi tumetoka kule vijijini kwetu kuja hapa, lengo tupate elimu ya taaluma ambayo taaluma ya kidini.
Nao baadhi ya wanafunzi wa kike wameeleza kuwa changamoto hiyo inawaathiri zaidi kiafya kutokana na mahitaji yao makubwa ya maji.
Maji yanapokuwa hayapo, sisi kama mabinti tunapata changamoto kubwa sana. Vipindi vya swala tunakuwa tunavikosa kwa sababu ya maji, kwa sababu maji yakikosekana tunayafuata umbali mrefu kama kilomita 1. Kwa hiyo maji yakikosekana siku mbili tatu inakuwa ni changamoto.
Kwa upande wa taaluma linaniathiri kukubwa sana, kwa sababu masomo mengine yanakuwa yananipita asubuhi, labda vipindi vingine vinakuwa vinanipita ama jioni, kwa sababu sisi vipindi vingine kuna vipindi vya jioni, kwa hiyo vinakuwa vinanipita kwa wingi sana.
Uongozi wa chuo hicho kupitia mudiri wake Sheikh Mohamed Hucha umesema chuo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo huduma ya maji. Hivyo amewaomba Waislamu, wahisani na wadau mbalimbali kuwashika mkono.
Shida kubwa hasa ya madarasa yetu ni kupatiwa kisima kwa ajili ya maji. Maji ndio tatizo kubwa sana, kwa sababu tuna wanafunzi wengi takriban wanafika 80 kuendea 90, jumlisha na wale wa jioni wadogo. Kwa hiyo hitajio la maji ni kubwa sana, na pia hitajio bado la vyumba vya madarasa. Bado madarasa yetu kama mnavyoyaona hali yake ni machakavu kidogo, na pia tuna upungufu wa vyumba vya kuhifadhishia Qur'ani, na pia vile vile tukipata angalau hata bweni moja kwa ajili ya hawa mabanati.
Chuo cha dini cha Jabal Hira kilichopo Sabasaba manispaa ya Singida kilianzishwa mwaka 2013 kwa lengo la kuwawezesha vijana mbalimbali wa Kiislamu kupata elimu ya dini na malezi ya kiroho. Ili kutatua changamoto za chuo hicho ikiwemo huduma ya maji, unaweza kuwasiliana moja kwa moja na uongozi wa chuo hicho kupitia nambari 0715 596061 au 0784 776648. Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Serikali imeanza rasmi hatua ya ujenzi wa mfereji mkubwa wenye urefu wa kilomita 3.3 utakaotoa maji yaliyovamia makazi ya watu katika eneo la Bwawani Katubuka, manispaa ya Kigoma Ujiji, na kuyapeleka Ziwa Tanganyika. Hatua hiyo itawezesha wakazi zaidi ya 100 waliolazimika kuhama makazi yao kufuatia nyumba zao kujaa maji kurejea na kuendelea na maisha yao kama kawaida, na pia kunusuru eneo hilo na mafuriko yanayozikumba nyumba nyingi kila inapofika kipindi cha masika. Akizungumza na wakazi wa kata Katubuka mara baada ya kukagua zoezi la kuanza kwa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro amesema hatua hiyo inalenga kumaliza kero zinazotokana na athari ya mvua.
Kutokana na majanga ya asili. Kwa hiyo ndugu zetu wa eneo hili mmepata athari, lakini sio watu hapa tu, ni Watanzania wote. Sababu barabara hiyo inapita na watu wote. Kwa hiyo nikaona hili swala wasilifanye kimya kimya. Kwanza nije niwasalimie, lakini niwaambie wale wanaotaka kuchukua nafasi ya kuchelewa kidogo huu mradi kuharibu uhalisia wa jambo lenyewe. Hili janga sio dogo, ni janga kubwa, linahitaji fedha nyingi. Wale ambao wanafikiri wanaweza kutumia fursa hiyo kudanganya Watanzania, nikaona niwaeleze mjua hali halisi.
Ujenzi wa mfereji huo unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu 2025, ambapo naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Zainabu Katimba amemtaka mkandarasi kuukamilisha kwa wakati na kuzingatia ubora.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yametengeneza mazingira eneo lile, maji yakaanza kutwama, yakatwama, yamezidi. Na serikali makini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeleta majawabu. Utachimbwa mtaro, tumemsikia hapa mhandisi ameongea, ametupa kitaalam, lakini kwa lugha nyepesi, maji yale yatatengenezewa njia ya kwenda ziwani. Tunakuomba sana na tunakusisitiza mkandarasi uhakikishe unafanya kazi kwa weledi, ufanye kazi kwa ubora, ufanye kazi kwa malengo yaliyokusudiwa.
Akitoa taarifa utekelezaji wa mradi huo, mhandisi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Julius Shilahe amesema kiasi cha shilingi bilioni 4.9 kitatumika kukamilisha mradi huo ambao kwa sasa mkandarasi yupo katika hatua ya kuweka alama na kusafisha njia katika eneo utakapochimbwa mfereji huo.
Tunakwenda kuchimba mitaro katika levo ambayo maji yataweza kupita. Na hatua ya tatu ni hatua ya kujenga mitaro. Hii mitaro Tunajenga kwa zege, ni channels ambazo tunajenga kwa zege, na zege mitaro hii itakuwa ya aina mbili. Aina ya kwanza itakuwa ni ya kufunikwa juu, yale maeneo ambayo ni wananchi wanaishi katika nyumba za wananchi, ile mitaro itafunikwa kwa juu, lakini maeneo ambayo sio ya wananchi kule mbele karibia na mwisho haitokuwa imefunikwa.
Baadhi ya wananchi walioathiriwa na mafuriko hayo wamepongeza hatua hiyo ya serikali kuondoa maji hayo kabla ya kuanza msimu mpya wa masika.
Mfereji huu utakaojengwa, naomba serikali ifanye mikakati ufunikwe, kwa sababu ukiwa wazi itakuwa ni dampo la uchafu wa kila aina.
Na sisi tunawaomba tu jambo hili kwa kweli liende haraka mno, ili adha ya maji itakapokuja tena, basi wakazi wa maeneo haya wasiweze kukumbwa na mafuriko.
Ni mhanga wa maji. Hapa nilipo nimepanga maeneo yangu mimi yameshazama, nimeshaingiliwa ndani ya maji. Tumetoka pale tumekuja kupanga.
Na wakazi wa kijiji cha Katuma, kitongoji cha Mwikang'ombe, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, wamemlalamikia mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara ya Nyagala Mwikang'ombe kwenda Kayenze kuchelewesha ukamilishaji ujenzi wa barabara hiyo. Kusuasua kukamilika kwa ujenzi wa barabara hiyo inapelekea adha na kero kwa wananchi wa kijiji cha Katuma, kunakopelekea baadhi ya kina mama wajawazito kujifungulia njiani kutokana na kushindwa kuzifikia huduma kwa wakati.
Majuzi yale nilikuwa nampeleka mama mjamzito, ilikuwa ni changamoto barabara. Boda boda tu bei wanazotuambia inashindikana. Mwisho wake watu wanajifungulia ovyo ovyo, na barabarani tumeshaka tafuta kujifungulia au wakunga. Mtusaidie hao wa baba.
Sasa wananchi bado tunahangaika mno. Sasa hivi kuna gari ambao zinazama mchanga, naona mmepita mheshimiwa huku nyuma, zinazama wakati wamemaliza hii nini daraja lao lile wamemaliza, hata kulifukia hawataki. Tunabaki tunasumbuka, hasa kama wenye matatizo wa kina mama. Inabidi ufike pale tusimame, mumbebe.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amefika kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 9.86 na kueleza kutoridhishwa na kitendo cha mkandarasi kuchelewesha ukamilishaji wake.
Mimi nataka nitoe maelekezo machache sana katika eneo hili. Eneo la kwanza, mhandisi wa TARURA na mkandarasi, simamieni kutengeneza hapo kwenye njia mchepusho ya mto Katuma hapo. Ndani ya masaa 24 pale pameshatengenezwa. Hiyo kazi masaa 24 mmeshamaliza. Watu wapite vizuri. Mkandarasi, tumeelewana? Wajibu wako itakiwa kuutimiza, sio mpaka ulalamikiwe na ukumbushwe.
Aidha, Buswelu amemtaka mkandarasi mkuu mwenye mkataba wa ujenzi wa barabara hiyo kufika eneo la mradi na kusimamia mafundi ili wafanye kazi usiku na mchana kukamilisha mradi huo kwa wakati.
Mafundi wamelalamika kwamba hapa hakuna kokoto na hivyo kazi zinachelewa, na mkandarasi kule aliko atusikie. Ikiwezekana asiwaache hawa ambao nao saiti ya wakai, ashuke mwenyewe aje kuisimamia kazi kwa muda kama wa siku 5 hivi, yupo anaiona kazi. Yeye ndo mwenye mkataba, ili wananchi hawa usumbufu ulioko hapa uishe.
Barabara hiyo inayojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 60.851 kutoka mfuko barabara zinazotokana na tozo za mafuta, itakapokamilika itafungua njia ya Mnyangala kwenda kata ya Katuma, hali itakayochochea sekta ya usafiri na usafirishaji. Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi ndio kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali.
Uislamu umekataza kabisa kuingia katika haya mambo yenye kuzushwa, ibada hizi zenye kuzushwa. Ongelea ibada ya maulidi, wanasema kumsalia mtume. Kumsalia mtume kwa njia wanayoitumia kumsalia mtume sio njia aliyotufundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ni jambo lenye kuzushwa maulidi. Ongelea talqini kwenye makaburi wakati wa kuzika, ongelea harusi zetu tunazozifanya. Kabla ya harusi lazima watu wahitimishe, isomwe kitu gani, barazanji isomwe pale. Yote haya ni mambo yenye kuzushwa, ndugu zangu katika imani. Angalia watu wanapotembea mabarabarani eti kwa sababu ya zafa ya kuzaliwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Yote haya ni mambo yenye kuzushwa. Angalia mashia ni jinsi gani wanavyotembea barabarani na jeneza wamelibeba. Haya yote ni mambo yenye kuzushwa. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar. Haya mambo Muislamu unatakiwa uyaache, uache kabisa jambo lenye kuzushwa. Tosheka na kile ambacho Allah kakuamrisha, utosheki na ibada ambazo zimo ndani ya sheria na wala hujazifanya zote, mpaka utafute ibada ambazo watu wamezusha eti umwabudu Allah. Hapana, utakuwa umefanya makosa.
Watu katika kumpenda Mtume wamegawanyika katika maeneo makuu matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo limempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kisheria, mapenzi juu ya kitabu na sunna, na hao ndio waliofaulu siku zote, waliompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa dalili. Ama kundi la pili ni wale waliosusa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mazima mazima, wakaihama Qur'ani totally, wakaihama sunna totally, hawana habari na dini. Ama kundi la tatu ni wale waliosema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini katika kumpenda kwake wamechupa mipaka mno. Mapenzi yasiyokuwa na dalili ndani ya Qur'ani na sunna, wamekuwa ni wenye kudai kwa mdomo, lakini ukiwaweka katika mizan, ukaweka Qur'ani na sunna katika mizan, ukafanya muqarana, ukafanya comparison, utawakuta hakuna wanachofuata ndani ya Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yeyote atakayemcha yeye atamjalia wepesi katika mapito yake na pia atamruzuku bila yeye mwenyewe kutarajia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu wa ilayhi turja'un. Maneno haya Nabii Ibrahimu anawaambia kaumu yake, tafuteni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki riziki ya viumbe wake wote, kisha mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana muitumie riziki hiyo katika toa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia riziki hiyo, na mwisho wa ilaihi turjaun, nafahamuni kwamba marejeo yenu tarejeshwa kwa Allah. Tafuteni riziki kutoka kwa Allah, yeye ameshajitangazia ndani ya Qur'an kwa surati Dhariyat kwamba yeye dhul quwwati matin, ndiye mwenye kuruzuku na ni mwenye nguvu. Kwa hiyo itafuteni riziki ya halali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema ya Muhammad, kuambia waja wako, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika mauti ambayo mnayakimbia, mauti ambayo hamtaki hata kuyafikiria, fa innahu mulaqikum, hakika yatakupateni. Wa kulli jadidin sayabla, na kila aliye hai basi hapana budi lazima atamalizika na kuondoka, na kila ambacho ni kipya basi hapana budi kitachakaa. Wama hiya illa lahdhatun wahida, na hayakuwa mauti suala la kumkuta mtu isipokuwa ni kipindi kidogo. Mithlu ghamdhu al-ain au lamhi al-basar, ni mfano wa mtu kulifumba jicho ama kupepesa kope yake. Yakhruju fiha ar-ruhu ila bari'iha, roho ya mtoka mtu na kwenda kwa muumba wake. Fa idha al-abdu, tahamaki mja anakuwa anazingatiwa ni tayari miongoni mwa wale ambao tayari wameshakufa. Umri unaenda na unamalizika.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV,
Channel namba 455 katika Kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu kwenye kapu la habari kimataifa. Bunge la Ulaya limepitisha azimio la kuzitaka nchi wanachama wa umoja huo kuliweka wazi kwenye ajenda suala la kutambuliwa Palestina kuwa taifa huru. Hayo yamezungumzwa bungeni wakati wakieleza kuwa haki inayodaiwa na utawala wa Israeli ya kujilinda haiwezi kuhalalisha vitendo vya kijeshi vya kiholela huko Gaza, likielezea wasiwasi wake juu ya uvamizi unaoendelea wa kijeshi na athari zake za kibinadamu. Katika kikao kilichofanyika Septemba 11 mwaka huu 2025, azimio hilo limepitishwa kwa kura 305 za ndio na kura 151 za hapana na 122 za kujizuia. Azimio hilo linasisitiza haja ya kufunguliwa mara moja kwa vivuko vya mpaka na kukomesha vikwazo na vizuizi vya kibinadamu dhidi ya ukanda wa Gaza uliozingirwa na kutaka kurejeshwa kikamilifu kwa mamlaka ya ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina. Aidha, bunge la Ulaya limeonyesha haja ya kuwekewa vikwazo baadhi ya mawaziri na walowezi wa Kizayuni wa Israel. Bunge hilo linazidisha mashinikizo kwa utawala wa Israel pamoja na ongezeko la kulaaniwa kote duniani mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israel huko Gaza. Kwingineko, viongozi wa nchi mbalimbali duniani wamelaani mashambulizi yanayofanywa na Israel huko Doha, Qatar, yakiwalenga viongozi wa harakati wa Kiislamu Palestina Hamas. Antonio Guterres, ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ameeleza kuwa analaani vikali mashambulio hayo ya anga na kuyataja kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa uhuru wa mamlaka ya kujitawala Qatar. Akiashiria juu ya nafasi chanya ya Qatar katika upatanishi wa juhudi za kusitisha mapigano huko Gaza na kuwezesha kuachiliwa kwa mateka, Guterres amezitaka pande zote kuweka kipaumbele kwa usitishaji vita wa kudumu badala ya kushadidisha ukosefu wa utulivu wa kikanda. Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, Ismail Baghaei, amelaani mashambulizi hayo ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Qatar na dhidi ya ujumbe wa Hamas na kuyataja kuwa ni hatari kubwa na ukiukaji wa malengo na kanuni zilizoainishwa katika hati ya Umoja wa Mataifa.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah patapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Seif Riami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.